Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mwambagaru, kata ya Buserere wilayani Chato huko mkoani Geita kwa kuwanywesha sumu ya panya watoto wake watano aliokuwa anaishi nao kwa madai ya kuwa ameshindwa kuwalea kutokana na ugumu wa maisha. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi ICP Henry Mwebambe amesema mwanamke huyo baada ya kuwanywesha sumu wanaye, yeye alikunywa sumu hiyo hiyo kwa dhumuni na yeye ya kujiua. ICP Mwebambe amesema kati ya watoto hao watano, wawili wameshafariki dunia akiwemo Jane Ngema mwenye umri wa miaka 12, Janet Mkamo mwenye umri wa miaka 2, huku wengine watatu wakiwa wamelazwa kituo cha afya cha Mwanga pamoja na mama yao mzazi ambaye yeye ndo ameonyesha sumu hiyo, naye akiwa amelazwa katika kituo hicho, lakini mama huyo akiwa chini ya ulinzi, huku ikitaarifiwa kwamba hali zao zinaendelea vizuri kabisa. Na mkwako mpenzi mtazamaji wa JM Online TV, je, ni hatua gani ambazo unahisi zichukuliwe kwa hasa hasa wa mama ambao hivi sasa wamekuwa wakiua sana watoto? Dondosha komenti yako hapo kwenye YouTube account yetu ya JM Online TV, utuambie wewe ni unahisi hatua gani hasa zichukuliwe kuhusu hawa wamama ambao sasa hivi wanao watoto wao kwa kisingizio eti wanashindwa kuwalea watoto hao. Hii ni JM Online TV, zidi kusubscribe, kucomment na kushare. Ulikuwa na Mipita South JMC. Chao.